Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Klabu ya Ittihad kutoka katika jiji la Alexandria nchini Misri imefanikiwa kukata mzizi wa fitina baada ya kumsainisha nyota na mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Simba, lakini pia mshambuliaji wa Uganda, namzungumzia Emmanuel Arnold Okwi, ambako Okwi aliyekuwa akiaminika tarejea Simba baada ya kushindwa kumalizana na klabu ya nchini huko Uarabuni, ambako ametengua yale ambayo alikuwa akifikiriwa nchini Misri na kusainiwa mkataba hadi mwaka 2021. Rais wa Ittihad Mohamed Morsi ambaye amesema Okwi amemalizana naye, atacheza katika timu yake hadi msimu wa mwaka 2021. Hii ni timu ya pili Afrika Kaskazini Okwi kusaini, anasaini kuitumikia kabla aliwahi kuuzwa na Simba kipindi hicho kwenye timu ya Etoile du Sahel ya Tunisi, na baadaye akarejea tena Simba kabla ya kuuzwa tena Sondage, ambako baadaye pia ya huko nchini Denmark alirejea nchini na kurejea kunako klabu Young Dar es Salaam Africans, ambako hakudumu hata kwa muda mwingi. Baadaye akarejea tena katika klabu ya Simba Sports Club. Katika michuano ya AFCON iliyomalizika nchini humo, Okwi alikuwa ndiye mchezaji nyota zaidi katika kikosi cha Uganda The Cranes, ambako kilichofika hatua ya 16 bora. Alionyesha uwezo mkubwa hasa katika baadhi ya michezo, mkiwemo mchezo mmoja ambao nilishuhudia akiibuka kama mchezaji bora wa mashindano ama wa mchezo huo. Lakini kubwa zaidi pia ambalo linaendelea kuchukua nafasi kuhusiana na mshambuliaji huyu ni pamoja na moja kati ya taarifa ambazo huenda zikawa zilikuwa zinasambaa ni pamoja na kurejea nchini kuitumikia tena klabu ya Simba Sports Club, lakini hilo limefikia ukomo na sasa huenda tukamshuhudia kunako ligi ya Misri, ambako Ittihad ni miongoni mwa klabu bora zaidi ambazo zinashiriki ligi kuu nchini Misri, zikiungana pamoja na Al Ahly na timu zingine mbalimbali ambazo zinashiriki nchini humo, NFP na baadhi ya klabu mbalimbali. Kumbuka kuna Mtanzania anamzungumzia Himid Mao Mkami, naye pia amejiunga huko nchini Misri, kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji atakaokuwa anajuana. Lakini pia Shiza Ramadhani Kichuya Yahaya ambaye yuko nchini, naye pia alimaliza mkataba wake wa miezi 6 aliokuwa akitumikia klabu yake ya nchini humo. Lakini kubwa zaidi pia kuhusiana na Emmanuel Arnold Okwi ni pamoja na kupata dili hilo ambalo litamchukua kuanzia msimu huu 2019, 2020, 2021 utakuwa unakamilika, na nadhani kwa nadharia ni kwamba atakuwa anakamilisha karia yake sasa, na huenda akakosa tena na hawezi kuwa na ushindani ama akapata tena sehemu ya ushindani mkubwa zaidi ya hapo. Labda soka lake litaishia hapo, ama unafikiri kwamba huenda akaendelea tena kuonesha makali kunako timu nyingine mbalimbali na kali, ama akarejea tena nchini Tanzania kuweza kuitumikia timu yoyote kwa uwezo wake ambao atakuwa nao kwa wakati huo. Kila laheri Emmanuel Arnold Okwi, tulikuwa na wakati mzuri kukushuhudia kunako ligi kuu Tanzania bara TPL, lakini kwa sasa tutakushuhudia kunako ligi zingine pia, tukitazama dondoo zingine mbalimbali. Kama utafanya vizuri huko, basi huenda ikawa ni nyota pekee pia Tanzania kuendelea kukushabikia kutokana na uwezo wako mkubwa ambao ulikuwa nao kunako timu ya Simba Sports Club, hasa katika ligi kuu Tanzania bara. Kumbuka kuna misimu kadhaa iliyopita hapo nyuma akiibuka mfungaji bora wa baadhi ya misimu mbalimbali, lakini pia akichukua kiatu cha dhahabu, wakati mwingine akiibuka mchezaji bora katika baadhi ya michezo, lakini pia akiwa mchango mkubwa kunako klabu ya Simba kunako msimu kadhaa iliyopita, ikiwa ni pamoja na kuweza kutengeneza kile ambacho huenda kingetengeneza formula nzuri ya kuweza kuunganika pamoja, ikiwa ni pamoja na kuona ni kwa namna gani Simba Sports Club walitengeneza mazingira mazuri ya Emmanuel Arnold Okwi kuonekana nyota zaidi kunako ligi kuu Tanzania bara pamoja na ulimwengu wa soka barani Afrika. Nazungumzia Afrika Mashariki na Afrika ya Kati kunako klabu bingwa barani Afrika. Kila laheri Emmanuel Arnold Okwi pamoja na Uganda. Naamini ni furaha iliyoje sasa umepata nafasi ya kwenda kucheza kunako soka jingine lenye ushindani mwingine tofauti na Simba Sports Club Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Yote kwa yote, sisi Dream Online TV tunakutakia kila laheri kunako timu hiyo mpya ya Ittihad ambako sasa itakuwa ni makao mapya, naamini dau litakuwa ni kubwa pia. Kwa hiyo usisahau pia Tanzania ndo sehemu iliyotokea, Simba Sports Club ndo klabu iliyokuwepo, wekundu wa Msimbazi ambao wamesajili hama hakika kwa uhakika wa hali ya juu msimu huu 2019 2020. Kila laheri Okwi. Mimi naitwa Kevin Novati.
Karibu uweze kutangaza nasi kupitia nambari za simu ambazo ziko chini ya video hii. Baada ya hapo pia, baada ya kuzichukua namba hizo, utazitafuta ama utapata mawasiliano kwa njia ya WhatsApp ama kupiga. Baada ya hapo utapata maelekezo kwa namna gani unaweza kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa bila wasiwasi wa aina yoyote, haswa kipindi hichi cha 88 uko urahisi wa kutangaza nasi bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Hakikisha una subscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama kengele, wakaribisha wengine, waambie hii ndio sehemu sahihi ya kupata taarifa zote mbalimbali zilizochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.